Mpendwa mtazamaji wa kipindi kizuri cha watoto, na karibu sana kutazama vipindi hivi vizuri kutoka katika TV yetu ya Sibuka TV, na mimi unayeongea naye naitwa Mwalimu Stella Mwakingili. Tumekuwa pamoja na wewe katika vipindi vya watoto na malezi ya watoto, na leo hii tena ni kwa neema ya Mungu tumeweza kuwa pamoja katika kipindi hiki kizuri cha watoto. Kama ambavyo nilikuahidi kwamba nitaendelea na somo langu linalohusiana na malezi ya watoto kulingana na umri, na tunamshukuru Bwana Yesu ametupa neema tena ya kuwa wazima siku hii ya leo, na tutakuwa pamoja tena siku hii njema. Na kwa kwanza nitaenda kuomba ili tuweze kuendelea pamoja na Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi wako tangu wakati ule tulipoachana na mtazamaji huyu. Hata Mungu umetupa neema tena nyingine ya kuwepo mbele zako kujifunza habari ya malezi ya watoto, na tukiangalia zaidi katika umri mbalimbali wa kulea watoto wetu. Kama ambavyo tumeendelea kuomba Mungu, sio kwamba tunaweza sana kulea, lakini tunachoamini Mungu, wewe una kitu cha kutufundisha kwa ajili ya kulea watoto wetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu upo hapa kwa ajili ya kumhudumia mtazamaji huyu. Nami Mungu unanitumia kama mtumishi wako ili niweze kunena yale ambayo yanapaswa. Wewe unamjua mtazamaji huyu Mungu, unajua hitaji lake, unajua maisha yake. Hivyo ninaomba ukakutane na haja ya moyo wake, kakutane na mtoto huyu anayenitazama. Mungu ukamhudumie kipekee kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana naomba na kushukuru, amen. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nimejitambulisha, naitwa Mwalimu Stella Mwakingili, ninatoka EAGT Chamwino, Morogoro. Na kwa mawasiliano namba yangu ya simu nimekuwa nikikupa mapema, kama una swali, kama una maoni, 0752376173. Na siku ya leo nimesema naendelea na umri ule wa miaka 11 mpaka 17. Kama unaandika unaweza ukaandika kichwa malezi ya watoto kulingana na umri wa watoto. Tulishaangalia umri kuanzia siku moja mpaka miaka 5, lakini pia tukaangalia watoto wenye umri wa miaka 6 mpaka 10. Kwanza Mungu awabariki sana wale wote ambao mnapiga simu kutupa mrejesho. Tumekuwa tukifurahia mrejesho wenu mnaotupa, tunaifanyia kazi kadri tunavyoweza. Lakini nawashukuru pia wazazi. Nimeongea na wazazi wengi sana wametamani hata kupata hiki kitabu, lakini kitabu ni kwa ajili ya mzazi, kinamwelekeza mzazi jinsi ambavyo hata mzazi, nilifundisha wakati mwingine kuhusu ya kuuponya moyo ulioumizwa. Wazazi pia wameumizwa na malezi ya watoto, wameumizwa na malezi ya watoto kwa sababu hatuelewi hata namna njema. Unajua kadri ambavyo dunia inapokuwa na changamoto, nifundisha namna ambavyo malezi yana changamoto. Yaani unakutana na utandawazi, unakutana na dunia iliyobadilika kabisa, unakutana na kizazi ambacho ni tofauti kabisa. Yaani ile tabia ambayo ulifikiri ni njema ya kawaida ambayo unaweza ukaichukua, lakini kwa sasa imekuwa changamoto kwa watoto wetu. Swala dogo tu kama la kusalimia, ni kama mzazi sisi ndio ni kama tunaotaka kusalimiwa. Yaani kama hiyo kusalimiwa labda kuna kitu fulani inaongezeka. Watoto hawawezi kusalimia watu wazima. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna wazazi pia ambao wamelea watoto wao vizuri kabisa, lakini mtoto baadaye anakuja kubadilika. Niliongea na wazazi hao pia kwamba hata kama mwanao atakuwa amekengeuka, usimkatie tamaa mwanao. Mungu ambaye alifanya nywele za Samsoni kuota tena atakusaidia pia na mwanao pia nywele kuota tena kwa namna ya malezi. Yaani Samsoni alikumbuka habari ya Mungu wake, kwamba Mungu huyo ambaye alimfanya kuwa mnadhiri aliona kosa lake, akamwomba Mungu akasema, mara hii tu nijilipize kisasi. Kumbe inawezekana kabisa watoto ambao tumewakatia tamaa na Mungu akawabariki, watoto ambao tumeona hawawezi Mungu akawasaidia, watoto ambao tumeona ni changamoto Mungu akaweze kuwasaidia. Kwa hiyo hakuna fundi wa malezi. Mara nyingi nimeongea, hata sisi walimu tunaofundisha ni vile Roho Mtakatifu anatutumia, kwa sababu sio kila mtu anaweza akasimama hapa na kufundisha, lakini lazima atapatikana mmoja. Sio wote tunaweza tukaja tukafundisha, lazima atapatikana mmoja, na huyo mmoja anayesimama mbele yako ni lazima awe na kitu cha kushare na wewe. Na sisi tunaamini sio ya kwetu, lakini Roho Mtakatifu anapotutumia sisi anaongea na wewe. Hata sisi tunajifunza wakati huo tunapoendelea kufundisha, wakati huo tunapojiandaa, Roho Mtakatifu anatufundisha.
Kwa sababu tuna watoto, tuna familia, tuna ndugu jamaa, tuna watoto wa majirani, tuna watoto makanisani, tuna watoto katika jumuiya, lakini tuna marafiki ambao tunashare nao habari hizi. Kwa hiyo hata mzazi unayetuma, unayepiga simu, unaonyesha changamoto ya malezi ilivyo. Ninachokusihi, bila Mungu hautaweza. Ni lazima umwombe Mungu, jifunze kumwomba Mungu, ujifunze kumsihi Mungu akusaidie, uwaombee watoto wako. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza, niliongea sana kwa habari ya mtoto akiwa tumboni. Mzazi anasema nini mtoto akiwa tumboni? Mzazi anakula nini? Ni vitu vya kawaida mzazi anapokuwa tumboni. Lakini pia mzazi anaishije na ndugu wanaomzunguka? Nilisema usiruhusu kabisa, unasema mimi simpendi fulani, mimi sipendi hivi. Yaani ni kitu fulani kinajengeka, unamfarakanisha mtoto na babake. Yaani tangu ujauzito mpaka unajifungua humpendi mume wako, umemchukia. Kwa hiyo kabla hapo ukiona hizo dalili usichukulie ni vitu virahisi, usichukulie ni yani usichukulie poa, lakini Mungu anaweza kukusaidia. Kwa mimi sasa nafanyaje ndio nimeshamchukia? Hapana, na Mungu wa mbinguni anaweza kutusaidia. Kwa hiyo niseme mtoto yule tumboni pia kuna namna ya kumfanya, kuna namna ya kuepusha na nguvu za giza akiwa tumboni ili aweze kuzaliwa salama. Nilisema pia mtoto aliyeko tumboni sio kwamba tu ananenepa tu, no. Kuna vitu vinavyofanyika, kuna processes zinazofanyika huko tumboni. Kuna kugawanyika kwa seli mbalimbali, kutengeneza macho, kutengeneza ubongo, kutengeneza miguu, kutengeneza ngozi, kutengeneza mifumo mbalimbali ya hewa, ya uzazi, mifumo mbalimbali, yaani kila kitu, organi mbalimbali, iwe ni moyo, isiwe ni figo, ziwe ni ngozi, yaani kila kitu. Kwa hiyo mama anapokuwa mjamzito, anapokuwa anatembea kila siku, anapoamka asubuhi, kuna kitu ambacho kinatengenezeka kwa mtoto. Kuna stage, kama wengi wanakumbuka, mtoto wa miezi 7 akizaliwa anaitwa njiti na anaweza kaishi, lakini baada ya miezi 8 huwe mtoto huwa haishi, anasubiria mpaka miezi 9 aweze kuzaliwa. Kwa hiyo kila kitu unaweza kugundua kwamba kama mtoto wa miezi 7 anaishi, lakini miezi 8 haishi, na maana kuna process pale inakuwa inaendelea, alafu miezi 9 ndo anakuja kuzaliwa, sasa anaishi. Kwa hiyo vipi kama utafanya chochote mama akiwa mjamzito wa miezi 8 ama mtoto anaanza kugeuka, ndio utakuja kukuta wakati mtoto anatakiwa kuangalia chini, mtoto anaanza kaangalia hivi, mzazi hawezi kupush tena anapokuwa anajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Mtoto sijui katanguliza mguu mmoja, unaanza kuwaza hivi wakati akiwa tumboni ilikuwaje? Anawezaje kutanguliza mguu mmoja? Na atatokaje anapokuwa ametanguliza mguu mmoja? Mtoto ametanguliza mkono, ilikuwaje? Sijui kama unaweza ukaweza kupata picha. Kwa hiyo ni wakati wa ujauzito, ni wakati pia sensitive, ni wakati muhimu ambao familia lazima itambue ni ina vitu vingi vya kufanya. Kuomba yule mtoto azaliwe salama, kuomba yule mtoto awe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaja pia kufundisha sasa, mtoto ameshazaliwa, unamleaje mtoto wa mwaka 1 mpaka 5? Nilisema wanajifunza kwa kuiga, utawaona tu. Kama mnahitaji majina fulani watakuwa wanaiga yale majina, hana jipya. Kama mnaongea, nilisema hata watoto wa miaka 5, hata akiwa mjini, kama hapo nyumbani amekuja bibi mwenye lafudhi ya Kichaga, sijui wa Kinyakyusa, ya Kisukuma, sijui wa Kihaya, yaani hajui Kihaya, lakini ile lafudhi tu ya bibi yake anaiiga kwa sababu ndio anachokijua. Kama mnaombaga kwa kukata misalaba atakata, hata kama haelewi. Kama mnaomba kwa kupiga magoti atapiga. Na ndio maana hata makanisani huwa tunasisitiza, ikiwezekana wale walimu watoto na wazazi, kama ni muda wa kuomba, wakipiga magoti watoto wote wanapiga magoti. Lakini makanisani kama hawapigi magoti na watoto wote hawafanyi nini? Hawapigi magoti, kwa sababu wao wakati huo wanakuwa wanajifunza kwa kuiga. Lakini pia tuliangalia watoto. Kwa hiyo hao watoto wanaojifunza kwa kuiga, ni jukumu kubwa mzazi kuenenda kulingana na namna ambavyo inapaswa kuwa. Kama ni mzazi mwenye matusi mengi, usitegemee huyu mtoto atakuwa hatukani. Kuna watoto wanatukana, yaani kuna watoto wana miaka 2, yaani ile yale maneno yake ya kumung'unya ni matusi mazito. Akikerwa anashusha tusi, unasema isee, huyu mtoto sijui ametoa wapi tusi, lakini kumbe anatukanaga mama yake, anatukanaga baba yake, au kuna dada na kaka na mjomba hapo nyumbani na shangazi wanamtukana. Kwa hiyo anaona ni tusi sio Zito, yaani hata kama ni zito unavyolifikiria, akilishika mtoto wa miaka 3, 4 mpaka 5, naye anatukana. Kama mnaamka kuomba ataomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watoto wanajifunza muda mwingi kwa kuiga. Lakini pia hawa watoto pia tulienda tuliangalia wa miaka 6 mpaka 10. Nilisema kule kwingine watoto wengi huwa wanaiga na wanasahau kabisa. Unaweza kukuta hata wewe ulipokuwa na mwaka 1 mpaka 5, kuna vitu watu wengine watakuhadisia kwamba ulikuwa unafanya hivi au kumbuki, hauwezi kukumbuka. Lakini mtoto wa miaka 6 10 anakumbuka. Akifiwa na mzazi wa mtoto wa mwaka 1 mpaka 5, anaweza asikumbuke sura ya babake, anaweza asikumbuke sura ya mama yake wala ya mtu mwingine katika familia. Lakini mtoto wa miaka 10 mpaka 6 mpaka 10, kama ataondokewa na mzazi atamkumbuka sura yake. Kwa sababu nini? Wakati huu ubongo wake unaanza kunasa sasa, unaanza kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo mtoto wa umri huu anakuwa anajenga tabia pia za kudumu. Kwa hiyo ana kumbukumbu ya kudumu, lakini pia ana tabia za kudumu. Hapa ndipo wazazi tunaongea kipindi kilichopita, hakikisha tunawafundisha kama wengine wanafundisha sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni. Kuna mtu mzima hapa unanitazama, sala tu ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, huijui. Ni kwa sababu hukufundishwa ukiwa mdogo. Hata kama sijui iwe ni Salamu Maria, sijui iwe ni nini, kuna wengine hata kama uliokoka, Salamu Maria kama ulishamezeshwa wakati wa kipaimara na Sunday school haitoki, yaani haitoki. Ingekuwa sijui imani ya mitume sijui nini, yaani vitu vyote vya kipaimara sijui vya nini, kwa sababu ulimezeshwa katika umri mdogo unaonasa wa darasa kuanzia la kwanza miaka 6 mpaka 10, tabia za kudumu zinajengeka. Na ndio maana utawaona hata vitu wanavyosoma kwenye huu mtaala mpya, utaona vitu wanaosoma watoto wa darasa la kwanza mpaka la tatu ni vitu vikubwa. Yaani unakutana na geography hiyo iliyoshiba. Kapitie madaftari ya mwanao, utaona daftari la kwanza, angalia mtaala mpya, utaona kwamba wameona kabisa huu ubongo sasa wa mtoto umekuwa, unaweza ukashika vitu, na ukiangalia ni kweli anaweza kushika. Sasa ndio maana tukija katika ulimwengu huu wa roho, tunatamani tunapowafundisha watoto wetu, jamani, tuwafundishe. Mimi huwa naongea sana na wazazi, ndio maana niliwaambia wakati ule tuko bize sana na mambo mengi, lakini tusikose muda wa kuongea na watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndio furaha yetu. Sure, yani niamini, watoto wako ndio furaha yako. Kuna wakati utafika utakuwa proud, utajisikia vizuri kuona watoto wako wananawiri, kuona watoto wako wameshika hiki. Wekeza sana, fundisha sana hapa kwenye umri wa miaka 6 mpaka 10. Yaani ninakwambia fundisha sana, fundisha sana mzazi. Yaani wekeza, kama kuongea ongea. Wakati mwingine watoto wanakuona kama vile mzazi, unaongea mnoko, maneno mengi. Mimi nakushauri uongee, fundisha kabisa. Kama swala la nidhamu fundisha, kama ni mavazi fundisha, kama staili za kunyoa. Bwana asifiwe. Yaani atakuja kubadilika. Kwanza mwenyewe atakuwa anajishtukia kama wananyoaga hivi. Ukishamtengeneza mpaka fika miaka mpaka 10 hapa katikati, akajua staili za mavazi. Kama wewe mwenyewe ndio mzazi ulimzoesha kuvaa, akikuwa umri mtakaoongea leo hutaweza kumtoa, kwa sababu tayari atakuwa ile tabia ya kudumu imeshajengeka. Kama kuna vitu fulani hivi ambavyo wewe upendi mzazi, unatakiwa ufanyie kazi katika umri huu. Lakini kumbuka tu, nitakwambia kwenye umri unaofuata. Wakati kule alikuwa anaiga, anajua kabisa baba yake ni mlevi, na hiyo tabia ya kilevi unayo, na anajua baba akikasirikaga, akilewa huko anakuja kukasirika, anapiga, anafanyaje, inaanza kujengeka tabia nyingine ya kudumu kuhusiana na baba yake. Haleluya! Inajengeka tabia nyingine kuhusiana na baba yake. Sasa huu umri wa miaka 6 mpaka 10 ndio ambao unaweza ukapanda na kunyofoa. Ndio maana Biblia inasema nimekuweka, yani wewe una uwezo wa kubomoa, una uwezo wa kupanda, una uwezo wa kung'oa, yani vyote wewe shughulikia katika huu umri. Na watoto hawa wanakumbuka, na ndio maana hata kwenye Sunday school watoto hawa wanakuwa wanafundishwa, wanashika miaka 6 mpaka 10. Nimesema hapa ndipo tabia za kudumu zinajengwa, ndipo mzazi akazane sana kufundisha, kuwekeza kwenye kichwa cha mtoto. Ni kama mtoto sasa, ni kama boksi ambacho unapewa. Sasa ni wakati wako wa kupanga kulingana na unavyotaka. Nilisema kipindi kilichopita, boksi lolote halipangiwi kitu cha kuweka. Kuna boksi la friji, kuna boksi la betri, kuna boksi unaweka maua, kwenye boksi tunaweka majani, kwenye boksi tunaweka redio, kwenye boksi tunaweka simu. Kwa hiyo utaamua wewe wakati huo unataka hili boksi lisafiri na kitu gani. Ukitaka ni boksi lisafiri na friji, utaitafuta boksi kulingana na friji. Ukitaka kusuka boksi linawekewa laptop, kitu chochote cha thamani unachofikiria unaweza ukaweka kwenye box. Bwana Yesu asifiwe. Hata sokoni ukienda, ukitaka kuweka box kwenye maembe tunaweka, viazi unaweka humo. Kwa hiyo utaamua mwenyewe kwenye hilo box lako weke vitunguu, weke vitu gani vya thamani ambavyo unataka mwanao awe navyo kwenye kichwa chake, lakini pia na kwenye moyo wake. Kwa sababu wakati huo unatengeneza moyo wake, lakini pia unatengeneza tabia yake ya kawaida ya ambayo ni itafaa kwa jamii. Kumbuka wakati Yesu alipokuwa anakuwa, alimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo hata mimi ninapoendelea kujifunza, tamani ya watoto kulingana na umri wampendeze Mungu. Anasema yule mtoto alikuwa, aliongezeka. Kwa hiyo kila mzazi anaona mtoto wake anakuwa. Leo hii anatoka, kalikuwa kafikia mezani, leo kamefikia mezani. Kesho alikuwa amtumi abebe chupa ya chai, anajikuta leo amemtuma abebe chupa ya chai. Kwa hiyo kuna ongezeko linaloongezeka kimaumbile, lakini ulimwengu wa roho katika akili yake kinaongezeka nini? Katika kumjua Mungu kinaongezeka nini? Wakaririshe mistari ya Biblia. Yaani hiyo ni wakati mzuri wewe wakaririshe, wafundishe kufundisha maneno ya Mungu wakati wa ibada, wajifunze kusoma neno. Wakati wa ibada za jioni watoto wetu wafundishwe. Ndio maana sisi EAGT tulikuwa na wiki la watoto ambalo lilikuwa linahusisha huduma za watoto. Nimepita kwenye makanisa mbalimbali, nimeona wamewachia watoto madhabahu. Kuna wazee wa kanisa watoto, kuna mashemasi watoto, kuna wainjilisti watoto. Hilo wiki wameenda mtaani kuhubiri. Siku ya Jumapili wamehubiri, wamefanya huduma, wameenda kwenye vituo vya watoto yatima, kwa sababu ni watoto tunawalea. Kwa hiyo sio kwamba tunawaacha tu, hapana, tunawekeza karama na vipawa. Kwa hiyo kama ambavyo Yesu aliongezeka katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu, na sisi tunatamani sio tu watoto wetu wa kuwazaa, hata watoto wa kanisa letu wampendeze Mungu na wanadamu. Yaani mtu akimwona mtoto wetu anamfurahia kwa sababu ya zile tabia. Unajua, unaweza mkaa mtaani ukasikia habari fulani hivi za mtoto wako zinakuchoma, unasema jamani, hivi hanielewi. Lakini wakati mwingine unasikia watoto wako, watu wanamzungumzia mwanao, unajisikia vizuri. Wanazungumzia kanisa lenu, unajisikia vizuri. Ni kwa sababu kuna vitu mmewekeza. Kwa hiyo hata wiki hili la watoto tumepanda vitu, watoto wamekariri, mtu anakariri hata sura nzima. Nina uhakika kabisa hizo sura kwanza anavyosoma sio gazeti. Madam ni neno la Mungu, haliwezi kuwa gazeti. Litakuwa ni neno lenye pumzi ambalo linamsaidia mtoto kukua akiongezeka. Sasa unapofika kwenye umri huu wa miaka 11 mpaka 17, kama hukuwekeza inakuwa ni tabu. Ndipo ambapo nataka wazazi niweze kuongea. Magomvi yamekuwa mengi. Kumbuka huu umri upo katikati. Huyu sio mtoto na wala sio mtu mzima. Si unajua vitu vikiwaga vuguvugu. Mtoto wa miaka 11 sio mtoto, 12 sio mtoto, 13 sio mtoto kabisa, 14, 15, 16, 17 sio mtoto. Sio mtoto, lakini pia sio mtu mzima. Hawezi kufanya maamuzi na tukamwamini eti kwamba mtoto wangu ana miaka 17 kwa ameamua kuwa na maisha yake, anajenga nyumba. Hapana, sio mtu mzima. Na ndio maana niliongea na nyinyi wazazi, kuna watoto mnawaachia wanatoka kwenye nyumba zenu, lakini yaani ni watoto bado, yaani kwako wewe bado aendelee kuwa mtoto. Wakati anajitutumua anajiona mtu mzima, wewe mzazi unamuona bado ni mtoto. Ndio maana unamuombea, ndio maana unakaa naye chemba. Sasa hawa watoto wa miaka 11 mpaka 17, nimesema huu ni umri wa makuzi, anaendelea kukua. Kama anaendelea kukua, haitakuja kutokea huyu mtoto akawa mtu mzima, bado anakuwa. Na pia kwa sababu ni umri wa makuzi, sio kichanga ambaye Unaweza ukamchukulia kirahisi tu, ukafanya maamuzi, ukampokea, ukaongea unayoyataka. Kwa hiyo mzazi lazima ugundue mtoto ambaye yuko kwenye adolescent stage sio mtoto na wala sio mkubwa. Na wewe kijana unayenitazama ugundue kabisa kwamba katika huu umri wewe sio mtu mzima na wala sio mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe kijana unayenitazama, wewe sio mtu mzima, wewe sio mtu mzima na wala sio mtoto. Na sisi ndio maana tunataka kuongea na wewe hapa. Ngoja niongee kidogo kwa upande wa wazazi. Hawa watoto wanapokuwa balehe, kuna homoni zinazoanza kuwasumbua. Hizi homoni za watu wazima, lakini maumbile yao ni ya watoto na watabaki kuwa watoto. Ndio maana tunaendelea kuwa guide kwamba unapopata hisia kama hizi, sawa, naweza zikawa zinataka kukupelekea kwenye zinaa, lakini wewe bado ni mtoto, bado unatakiwa kusoma shule. Kwa hiyo anaposumbuka na vitu kama hivyo, nataka nirudi sasa kwa wazazi. Kwa hiyo anapoanza kujitutumua, isiwe ugomvi sasa kwenu wanafamilia, kwamba wewe unajua saizi ni mtu mzima bwana huyo, unajua hutakiwi kumwamulia, bado ni mtoto, na kabisa bado ni mtoto. Na kwa sababu bado ni mtoto, ndio maana anatakiwa kuendelea kushauriwa. Sasa kijana ambaye atakataa kuitwa mtoto kwenye huu umri, wewe jiandae tu kujijua kwamba umeshapotea. Umeshapotea. Usiwe mtu mzima kabla ya utu uzima, sababu kuna watu wazima waliokutangulia. Sikiliza mausia yao, jifunze kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi changu ni cha watoto na ninazungumza malezi ya watoto kulingana na umri wao. Sasa huu ni umri wa makuzi, sawa, tunaelewa. Ndio maana tunaongea na wazazi, umri wa balehe. Mzazi ongea na mwanao vitu vya uhalisia. Yaani hapa tena sio maigizo. Yaani sio maigizo kwamba utakuwa unaigiza unajua simba sijui akamng'ata sijui sungura na simba sijui walienda kuchota maji mtoni. Oh, walienda kuchota maji mtoni. Hakuna kitu kama hicho. Hawakwenda kuchota maji mtoni. Anajiuliza, sasa simba tena ameanza kuchota maji mtoni. Unaona? Kwa hiyo ongea vitu vya uhalisia. Mshirikishe mipango yako na familia yako. Huyu ni tunaweza tukasema ni mtu mzima lakini sio mtu mzima. Kwa hiyo unapokuwa unapanga vitu, yani kwa sababu ni sehemu ya familia yako, usimchukue mtoto, mchukue kama mfurahie kwamba sasa amefika umri ambao naweza kushare naye chochote, naweza kuongea naye chochote. Na yeye kwa namna hiyo unakuwa unamkuza kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unamkuza kwenye maamuzi. Unaweza kukuta una mgogoro wa shamba na jirani yako, unaweza kuwa una issue fulani hivi kazini, just try to share. Yaani jaribu kushare naye. Unajua bwana, yule jirani yetu amefanya hivi, sijui ingekuwa wewe ungefanyaje? Unaona? Sijui ungekuwa wewe unafanya, hata ungekuwa mtumishi wa Mungu, nataka kupima akili. Kuna mshirika fulani hivi amekuwa hivi hivi kwenye utumishi, mfano wewe ungekuwa mtumishi hivi, wewe ungeamuaje? Unapata majibu pale kulingana na akili ya mtoto wako, na ndio utakapojua, huwa anasemaga neno bonyonyo, ndio utakapojua hivi mtoto wangu ni bonyonyo au ana akili. Yaani anavyokuanalizia vitu, yani anavyokuwekea vitu. Unamwambia nilikuwa naongea mahali fulani, unamwambia hebu mwanangu tuvunje hii nyumba tutafute nyingine. Anaanza yani huyu umri lazima ataelewa, tuvunje nyumba tutafute nyingine, sasa itakuwaje? Anaweza akakwambia vunja, usivunje. Kwa hiyo itategemeana wewe ulimleaje kwenye miaka 6 mpaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona namna ambavyo ni kazi ngumu kulea mtoto wa mtu. Ameshapandikizwa vitu kule. Ni kazi ngumu, unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini ukishafikia wenye wa kwako, ndio maana umewalea wewe mwenyewe, umekuwa nao tangu wakiwa wadogo, una vitu vya kujua ndani. Unaona? Kwa mshirikishe. Kwanza kitendo cha kushirikishwa, yani kinatosha kabisa kuona kwamba aisee, yani kumbe watu wananijali. Kumbe nimekuwa wa thamani. Kwa anaanza kujiona mtu mzima. Once utakapokuja kumuona kama mtoto, haitakuwa na impact sana, kwa sababu ameshajua okay, kuna wakati lakini waliniona mtu mzima, lakini sasa hivi naanza kuonekana mtoto. Kwa hiyo atakubaliana na ile hali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo inamfanya pia aonekane ni mtu unayemwamini. Hapa pia utaelewa aina ya akili mwanao alionayo. Umri huu watoto wana hisia kali za kupenda na kupendwa. Kwa hiyo hicho kitendo tu ambacho utakuwa unakifanya kitatosha kabisa kuonyesha kwamba unamjali, unamthamini, unaweza kushiriki naye vitu kama hivyo. Mnatengeneza mahusiano na mzazi, kuconversate. Ndio maana wakati mwingine unaweza mkawa mna make story, yani story za kawaida hizi. Unachanganya vitu humo, unamfundisha mwanao ili uone hivi nina mtoto wa aina gani. Unajua tusijifanye hatuko duniani. Watoto wetu wakati mwingine nilikwambia, wakati naandika zile dondoo 11 za malezi ya watoto kwamba usiamini tabia ya mwanao anayokuwa nayo ukiwa naye. Tafuta sana kujua tabia ya mwanao akiwa hayuko na wewe. Ndio maana sio uweke sijui labda wafukunyuko huko wao wanakuambia habari za mwanao. Unaweza kukwambia za uongo na ukapata pressure. Lakini ni jambo zuri sana. Ukishaona huu umri, mzazi ukishafikia watoto wa huu umri, tamani sana kujua hivi mwanao akiwa hayuko na wewe yukoje? Hivi sekondari yuko yukoje? Hivi anaenda chuo yupoje? Sio unamjua tu yule anayepiga maombi nyumbani na kufunga. Utashangaa tu asipokuwa na wewe ni dubu, sio kondoo huyo unayemuona. Kwa hiyo jitahidi sana. Nimesema hapa pia utaelewa aina ya akili ya mwanao alionayo kwa kumshirikisha vitu mbalimbali. Lakini huu nimesema pia una hisia kali za kupendwa. Kumbuka nimesema sio mtu mzima, lakini ana homoni za kiutu uzima, kwa sababu umri huu anaweza kupata lolote akifanya chochote. Naona utakuwa umenielewa. Kwa hiyo ana homoni za kiutu uzima, ana maumbile ya kitoto. Kwa hiyo inachotakiwa, pamoja na kuwa na hisia za kupenda na kupendwa, lazima awepo mentor au mtu mwingine anayeweza kumshauri katika kupenda huko huko. Ndio maana nilikuwa nimeandika kwenye hiki kitabu cha Rafiki wa Kuambatana Naye. Watoto wengi umri wana marafiki ambao wanatamani kuambatana nao, wana marafiki ambao wanataka kushare nao, wana watu ambao wanataka wawapetipeti wawe karibu. Ndio umri ambao wamejifunza uboyfriend na ugirlfriend, wamejiingiza kwenye mapenzi, wameonja. Umri nimeandika kuonja, kuonjwa na kushika. Wamejaribisha kuonja, wamejaribisha kushika shika, wamejaribisha kushikwa. Mwingine bila kupenda amejikuta yuko kwenye mazingira yanayomzunguka ya kushikwa shikwa, ya tamaa tamaa, anataka kujaribisha jaribisha. Huu umri ukisema kuna bahati mbaya sana, huu umri ndio wanaanza kufundisha pia ishu za mambo ya mapenzi mashuleni. Wanafundishwa. Nyumbani hajafundishwa hata siku moja, vile viungo wanavichora, wanavijua mpaka shepu yake, lakini akija kanisani hivyo vitu hawezi kuvipata. Lakini kumbe, yani mzazi unafikiri una mtoto yani mbumbumbu, yani haelewi, lakini kumbe shuleni anajifunza masuala ya mapenzi, ma reproduction ya reproductive part anazijua, amechora mpaka amelebo, na mwalimu wake sijui ana maadili gani, yawezekana amemfundisha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama amemfundisha hivi vyote, usije ukafikiri ni boksi fulani hivi ambalo halina kitu. Huyo mwanao sio boksi. Yaani mimi nakuhakikishia, sio ana elimu, yani elimu mvurugo. Shuleni wamemwambia aonje, akija kanisani anaambiwa asionje. Na wewe mzazi hujafukia mashimo na matuta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mwingine nikiwa nakaa na vijana, najua kabisa hii topic inafundishwa darasa la 5 labda la 6 au la 7. Inaenda mahomoni haya sijui manini, uzazi wa mpango wanafundishwa. Sasa mzazi unajikuta wewe unajifanya mtoto wako haelewi uzazi wa mpango la 7, anaelewa. Anajua mpaka aina zote za uzazi wa mpango. Sasa wewe mzazi, kama tunakuwa busy kiasi hicho, unataka sasa haya mambo aliyoyasikia huko, ni nani asikie hayo mashimo? Kwa hiyo tunapokaa na vijana tunawauliza kabisa mambo ya homosexual wanajua, mapenzi ya jinsia moja wanajua, wanajua usagaji, wanajua ulawiti, wanajua kila kitu. Unaona? Wanajua vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama wazazi, sisi kama kanisa lazima tuelewe, yaani tuwe ni watu ambao tunaweza kumenta hata kwa kizazi.
Sasa hata kwa kizazi akalelewi pia kimayai mayai. Kuna wakati utalamba vibao, kuna wakati utatandika, itategemea. Yaani hapa ndo kushape. Kwa sababu mtoto wa miaka 6 mpaka 10 hata ukisema unapiga, wakati huo sasa unaweza kuwa unampiga, lakini kama ulifundisha utakuja kuona matokeo kwenye huu umri wa balehe. Kama hatukufundisha pale, ndio tunaporudi kusema Mungu naomba turehemu. Maombi yanahusika, fimbo zitahusika, vibao vitahusika, kufinya kutahusika, ili mradi tu mtoto arudi kwenye mstari ambao unategemewa. Kwa hiyo jitahidi sana kukaa na mwanao, tuwafundishe hivi vitu. Ukishindwa kabisa, mimi huwa napita mahali sehemu fulani huwa nawaambia vitabu kama hivi ni kitabu kidogo sana. Yaani kwanza hata bei yake ni ndogo kabisa. Yaani ukikutana na mimi kitabu sio ni shilingi 2000. Natolea mfano hata kama kingekuwa 10,000. Kama wewe huwezi kuongea mzazi huko huko uliko, nenda bookshop. Tafuta vitabu vya waandishi wadogo wadogo kama yani vitabu vidogo vidogo unaweza kumshawishi mtoto, vina lugha ya kawaida. Mfano kimeandikwa Wakolosai 2 mstari wa 21 inasema usishike, usionje, usiguse. Kwenye kitabu imeeleza usishike jambo lolote linaloweza kukupa vishawishi vibaya, usivishike, wala mtu yeyote asikushike. Sasa wanashika wapi? Waulize. Unajua kuna wakati nilikuwa unapokuwa unaandika kitu, yaani ni kama Roho Mtakatifu tu anakupeleka kuelezea kitu fulani, hata kama mazingira huyaelewi vizuri. Lakini ninapokaa na vijana kiuliza, hivi huwa mnashikwa wapi? Wanasema wanashikwa wapi? Unaelezea habari za kuonja, unaonja nini? Wanasema wanaonja. Unaona? Yaani wewe usiguse, wanaelewa. Wasiguse wapi? Wasionje wapi? Sasa mzazi wewe unahisi kama mwanao hajawahi kushikwa. Wewe umemwambia sehemu za kifua zisishikwe, lakini unashangaa binti yako ameshikwa mpaka kijana wako kashikwa maeneo yote. Sasa kama hajui haya mazingira atafundishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Atafundishwa na nani? Atafundishwa na nani? Wakati mimi na wewe ndiye mzazi ambao tunatakiwa tuwasaidie watoto. Kwa hiyo wakati huu anatengeneza marafiki, kupenda kuwa na watu wanaominspire, wanaomvutia. Anajitahidi huu umri. Yaani kuna watoto, yaani kabisa unajua kabisa mwanangu anaitwa Stella, lakini utashangaa, mfano nitoe mfano, mtaani kule naitwa Zuchu. Yaani wewe unajua kabisa huyu binti yangu anaitwa Stella huyu. Unakuta kijana unajua anaitwa Dani, lakini ukienda mtaani unamtafuta kwa jina lingine anaitwa Ronaldo, kwa sababu ndo anayeinspire. Kuna watoto mtaani wanajiita Mayele, yaani wewe utamtafuta kwa sababu labda wakati huo jina limevuma, yaani amejichagulia. Huko mtaani anajiita Samia, wewe utamtafuta Neema humpati, ila ukimtafuta Samia ndio utamjua, labda Rais Samia amemuinspire. Kwa hiyo kuna vitu watoto wanajipa chata hizi, sijui chata, utajikuta ni wewe tukagua daftari lako utakuta amejipiga chata, apigi chata ndogo ndogo, anapiga chata kubwa kubwa, watu wanaomuinspire. Aandiki tu yani eti sijui mtu fulani hivi anapigwa pigwa kwenye ngumi, amna, anajiita John Cena, anajua kabisa hili jina lilivumaga kwenye ngumi, yani ni mtu wa namna fulani. Kwa hiyo mzazi lazima tuelewe, yani hao watu wanatafuta watu wanaoinspire, na ndio maana unakuta tunajitahidi kama wazazi na sisi watoto wetu tufike mahali watu appreciate, yani watuelewe. Unajua ifike mahali yani mtoto anajua kabisa, baba akija hapa hiki kitu hiki hapana, mama akitokea jamani hiki hapana. Fulani ukimwona, hata watoto wa mtaani wanaweza kujua, kwani wakaga mtaani wanajua kabisa kabisa huyu mama fulani hiki kitu hiki hiki hatapenda, na watakimbia kimbia, watahamaki. Lakini ikifika mahali tuko hata mtaani watoto wanapigana ngumi, wanapigana mpaka wanakuona wanapigana tu, yani wanatukanana tu, hawaoni kwamba hiyo watakuwa wamekudharau. Kwa hiyo hao watoto ni lazima tuwafundishe namna ya kuishi kulingana na homoni zao, tuwafundishe namna ya kuishi kulingana na hisia zao. Kwa hiyo hapa wanapotengeneza marafiki, hupenda kuwa na watu wanao inspire, watu wanaowavutia. Jitahidi mzazi hapa uwe unaaminika. Hakikisha mwanao anakuappreciate. Nimesema anasema wewe ni best, Yaani kati ya baba wengi wewe baba bora, yaani wewe ni mama bora. Haleluya! Yaani anafika mahali anasema wewe ni mama bora, lakini mpaka ufikie hapo itategemea na wewe ulilelewaje. Maana ndio hilo tatizo linapokuja. Sasa kama ulilelewa wewe ili mradi, ndio maana tunaongea kwenye malezi, tunapofundisha sisi pia tunajifunza zile background. Urudi nyuma uone ulilelewaje na kukataa zile hali. Mambo ni mengi sana kwenye malezi, lakini Mungu ashukuriwe, ana rehema, ana rehema, anaweza kutusaidia. Kwa hiyo akikosa ndani ya familia mtu anaye-inspire, mtu anayemwamini, mtu anayempenda, mtu anayemshirikisha, anatafuta mtu mwingine lazima. Akishaona mzazi hawezi kutunza siri zake, mwalimu wake hawezi kutunza siri zake, mchungaji wake hawezi kutunza siri zake, kanisani kwenye watu mafriji hayagandishi, anatafuta huko nje. Yeyote ambaye atakuwa ni msiri kwake atakuwa anamtumia. Sasa itategemeana ni teja fulani huko, itategemeana ni jambazi fulani huko, itategemeana ni mama fulani huko wadangulo, itategemeana. Yaani atakayemkuta, akikukuta kama wewe na wewe na tabia zako itategemeana, akikutana na mimi pia itategemeana nitakachokuwa nimemshauri. Kwa hiyo hawa watoto watatoka usipokuwa mtunza siri zao au kuwa suluhu ya matatizo yao, utafuta mtu mwingine wa nje. Sasa hapo itategemeana kaenda kwa nani huko nje. Kutokana na ugumu wa maisha, kutotimiza mahitaji ama hakufundishwa kuridhika. Kuna watoto wamejiunga kwenye vyama vya Freemason, wamekuwa watu wa kupiga kamari, wamejiunga kwenye ushoga na usagaji, wanapenda pesa za bure, wanaunganishwa kwenye makundilika yoyote ili mradi yeye apate hela. Hawa watoto wafundisheni kuridhika. Hawa watoto wafundisheni kuridhika, kwa sababu wewe mzazi unaweza ukawa hauna kitu leo, hauna kitu leo kweli, lakini kesho muaminishe. Tulikuwa tunaongea kama kina mama kwamba wakati mwingine tuwaambie watoto kwamba unapoenda kwa mzazi kuomba kitu, ngoja nikwambie jinsi ya kujenga imani ya mtoto. Anapoenda kwa mzazi kuomba kitu, atangulie kwanza kumuomba Mungu kwamba Mungu, ninahitaji begi, kwamba Mungu ninahitaji hata kama ni yebo, msaidie mzazi wangu nikienda anipatie yebo. Alafu vile ndo atajifunza kumwamini na kumtumikia Mungu. Hasa watoto wengine kwenye umri wamekuwa na tamaa, wanatamani kuvaa nguo nzuri fulani, wanatamani kuonekana kwa namna fulani. Usipomfundisha mwanao kuridhika kwenye huu umri, ataingia tu kwenye makundi mabaya, ataingia tu kwenye makundi mabaya. Na akiingia kwenye makundi mabaya ni kazi ngumu kumtoa, kwa sababu mtoto anayevuta bangi akiwa darasa la kwanza, imagine anavuta bangi form 1 mpaka aje kufika vyuo vikuu, mpaka aje kuwa mzee, ni changamoto sana. Kwa hiyo kwa ujumla, watoto wa umri huu hawapendi kufokewa. Yaani ukiongea sana unaonekana mnoko. Tulikuwa tunajifunza, kuna mama mmoja alikuwa anatufundisha kwamba inabidi awaambie watoto wake, mimi ni kama mbwa anayebweka. Lazima ni mbwa anayebweka ndo anayekaa nyumbani. Wote tunajua tuliofuga mbwa. Mbwa ambaye habweki siku yoyote anakufa. Kwa sababu anafanya nini hapo nyumbani? Lakini mzazi kama mbwa anayebweka, ukiona hiki lazima utoe alert tena vizuri kabisa, na kadri ambavyo hicho kitu kinavyokuwa kibaya ndivyo inavyotolewa alert. Kwa hiyo sio kwamba tunaongea tuna maneno mengi hasa wanawake, hapana, tunatoa alert kwamba hapa sio, hapa sio. Yaani kwa sababu wakati inawezekana amekuwa na ameanza kuwa na kabezibezi, huwezi kumlamba vibao tena, basi maneno yatamhusu tena, yatakuhusu kijana. Yaani kama ni kijana unanitazama na unafikiri hutafokewa, kupigwa kama hutapigwa, yaani maneno ndo tutaongea, yaani tuache tuongee mpaka, kwa sababu tunataka kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ujumla, watoto wa umri huu japo hawapendi kufokewa, lakini hatuachi kufoka. Lakini sana sana tunajifunza wazazi siwafokee mbele ya watoto, kwa sababu wanatamani kupata ile staha, waone kama wameheshimiwa, waone kama mzazi umewaheshimu. Kwa sababu nimekwambia watoto hawa ni umri katikati, ni watoto na ni watu wazima at the same time. Lakini pia unaweza ukawatoa sio watoto na wala sio watu wazima. Kwa hiyo na wao wanajifanya watoto na wao pia wanajifanya watu wazima. Kwa hiyo ndio maana migogoro ni mingi sana kupitia umri huu. Wanachagua aina ya mavazi, kutaka kwenda kwa fashion. Huwezi tena kumnunulia nguo ya sikukuu. Kwamba tunaelekea Christmas sasa hivi, twende unatoka huko mzazi umenunua kinguo chako cha mtoto wa miaka 14, anaweza kushangaa tu hajakivaa. Kwa hiyo mzazi uelewe hawa watoto wakati mwingine hivi vitu hawataki. Anataka begi la namna fulani, anakwambia itafutie begi lenye chata fulani. Kweli tunaenda dukani huko tunazurura, unashika begi hili mwanangu, hilo hapana. Labda hili hilo hapana. Kuna kachata na kataka kwenye begi lake. Kwa hiyo kadi wanapoenda na fashion, lakini tuwaongoze, waache waende na fashion, kwa sababu pia usiwafanye yani loko sana. Usiwafanye loko sana, lakini pia wasiende na fashion mpaka wakapotea. Wanatakiwa kuongozwa kuwa na fashion lakini ambazo ziko kwa utukufu wa Mungu. Pia na haya pia tunaendelea kupanda, yatategemeana pia ulipanda nini umri wa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama ambavyo nijitambulisha mwanzo, inawezekana ndio unajiunga na kipindi chetu hiki cha watoto. Mimi ninaongea na wewe naitwa Mwalimu Stella Mwakingili na namba yangu ya simu 0752376173, au unaweza kawa nimeisoma haraka haraka lakini inapita hapo kwenye runinga yako. Unaweza ukauliza watoto wakati huu, unaweza ukapiga simu nitakujibu, lakini unaweza ukatuma pia maswali. Lakini kama kuna mzazi unapitia hizi changamoto, lakini huu umri pia kuna familia ambazo baba nimekutana na kesi moja, kuna baba anapiga mke wake. Yaani haya mambo tulishaongea watumishi wa Mungu. Ngoja kipindi kijacho nitazungumzia habari ya kumlinda mtoto tena. Unapolinda ufahamu wake, yaani usimjeze mambo magumu ambayo yeye anashindwa kujua haya nitayafanyaje. Msaidie mtoto aweze kukua katika maadili mema. Kwa hiyo huu umri wanaumia sana, huu umri wanaumizana sana. Kwa hiyo huu umri anaona baba yake sio kitu, anaona mama yake sio kitu, wanabaki kuwa na mioyo iliyoumia. Lakini Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Na wewe kijana unayenitazama ambaye uko kwenye umri, usicheze na hisia zako. Hisia zako ni za thamani sana mbele za Mungu. Hivyo ulivyo, kesho na kesho kutwa utakuwa umejenga jambo jema sana kama utaendelea kujitunza na kuishi kulingana na makusudi ya Mungu. Yale yote ambayo wazazi wanakufundisha, walimu wanakufundisha, unafundishwa kanisani, hebu jaribu kuyashika yale mabaya yote, hebu kuyaacha. Umri pia mnaweza kufunga na kuomba. Jifunze kuomba, jifunze kuacha chakula, jifunze kuombea masomo yako, jifunze kuombea taaluma yako. Unataka kuwa nani hapo baadaye? Nitaendelea na watoto wa umri wa miaka 18 mpaka 25 katika kipindi kijacho au wakati mwingine tutakapokutana, na ninakutakia baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja na wewe. Lakini kabla sijamaliza, ninataka kuomba pamoja na wewe. Lakini pia kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukatafuta kanisa la kiroho ukaenda ukajielezea, wakakuombea na ukaendelea kuwa mtoto mzuri. Mnaelekea kuanza masomo, mko wakati wa likizo, nenda kamuombe Mungu, nenda kamtafute mtumishi wa Mungu akuombee na kuwekee mikono ili uweze kufanikiwa katika masomo yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naweka mtazamaji huyu mikononi mwako. Ninaomba neema yako Yesu ikamfunike. Naomba uweza wako Yesu ukamfunike. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayenitazama, ambaye frequency Mungu imemfikia. Angeweza kuwa mahali pengine, lakini yuko hapo kwa sababu Mungu una kusudi la kumfundisha. Ondoa kila laana na mikosi juu ya maisha yake, ukafunike familia yake. Ikiwa ni kijana, ukamtunza na kumlinda. Mungu, naomba walinde watoto wetu, uwafunike kwa damu ya Yesu, wawapo njiani, wawapo popote, neema yako Yesu ikawafunike. Ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea, na neema ya Bwana Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Amen.
GT